Chetu inaanza katika msitu mkubwa unaokwenda kwa jina la Pandora, na hapa tunaisikia sauti ya sterlingi wetu anayekwenda kwa jina la Jackie Sully. Jackie anasikika akituelezea hadithi ya maisha yao katika msitu wa Pandora. Anasema kwamba yeye pamoja na mkewe Neytiri wamebarikiwa kuwa na watoto watano, watatu akiwa ni wa kiume, ambapo alikuwepo Loaki, Neteyam pamoja na mtoto wao wa kufikia ambaye yeye alikuwa ni tofauti na jamii yao anayekwenda kwa jina la Spider. Lakini pia alikuwa na watoto wa kike wawili ambaye wa kwanza alikuwa anakwenda kwa jina la Taki pamoja na mtoto wake wa kufikia anayekwenda kwa jina la Kiri. Hivyo Jackie anaendelea kutuelezea kwa kirefu akimtambulisha mtoto wake wa kufikia Kili akisema ya kwamba huyu alikuwa ni mtoto wa rafiki yake anayekwenda kwa jina la Glesh ambaye alipoteza maisha katika harakati za kupambana na binadamu. Jack ambaye alikuwa ni chifu wa watu wa Omaticaya ambao walikuwa wanapatikana katika msitu huu wa Pandora, anaendelea kutuelezea akisema ya kwamba licha ya kuwa na watoto wawili wa kufikia, lakini bado anaishi katika upendo mkubwa na furaha siku zote. Lakini kwa upande wa mkewe Neytiri, yeye alikuwa hampendi Spider sababu Spider alikuwa ni mtoto adui yao Kanali Miles, mwanajeshi hatari kutoka duniani ambaye alipoteza maisha katika vita iliyopigwa miaka michache iliyopita. Lakini siku moja Jackie pamoja na mke wake nyakati za jioni wakiwa wametulia wakipunga upepo, juu ya anga kilionekana kifaa kikisogea taratibu katika eneo lao la Pandora na kuanza kushusha mabomu mazito ambayo yalisambaratisha kila kiumbe kilichokuwepo maeneo yale ya karibu. Jackie akiwa na mkewe Neytiri wakiwa wanashuhudia tukio hili waliweza kusikitika. Lakini upande wa pili katika chombo cha RDA Spaceship Laboratory, huku binadamu alifanikiwa kutengeneza viumbe kama jamii ya Na'vi kutoka kwenye miili ya maskari ambao walikuwa wamepoteza maisha, na mmoja wa maskari hao alikuwepo Kanali Miles. Viumbe hawa kwenye spaceship walikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu, lakini pia waliwekewa kumbukumbu za kila kitu kwenye maisha yao, isipokuwa tu kumbukumbu za kuweza kuwakumbusha ni nani ambaye alisababisha umauti wao. Hivyo hapa kloni ya Kanali Miles ikawa na usongo wa kuhitaji kukamilisha mission ya kusambaratisha jamii ya Na'vi, hususan chifu wao Jackie Sully. Na Jackie baada ya kutambua kwamba binadamu wamerudi tena katika msitu wao wa Pandora, hivyo akajiweka tayari kwa ajili ya kupambana na watu hawa. Misheni yake ya kwanza aliweza kufanikiwa kwenda kukisambaratisha moja kati ya chombo cha usafiri cha binadamu hawa na kisha kuchukua kila ambacho kilichomfaa yeye pamoja na jamii yake. Na pindi General Miles alipopata taarifa hizi aliweza kuingia msituni yeye pamoja na kloni wenzie, na baada ya kuingia huku alifanikiwa kuwakamata watoto wa Jackie Sully, lakini kabla hawajafanya chochote kibaya, Jackie Sully pamoja na mkewe Neytiri waliweza kufika na kuwaokoa watoto wao, na katika harakati hizi Spider hakuweza kufanikiwa kutoroka na watu hawa. Kanali Miles baada ya kumfikisha Spider katika makao makuu yao, upande wa pili Jackie Sully alivyotambua ya kwamba Spider amekamatwa, hapa akaanza kazi ya kumshawishi mkewe waweze kutoroka eneo la Pandora kuelekea eneo la mashariki kwa usalama wao zaidi, sababu Spider anaelewa kila kitu kuhusu watu wa Na'vi, hivyo akiamua kuwapa asili watu wale, basi wao watakuwa hatarini zaidi. Lakini pia Jackie akamwambia mkewe ya kwamba yeye ndio ambaye alimuua Kanali Miles, na kama akiendelea kukaa katika eneo hilo binadamu ataendelea kuwavamia siku baada ya siku. Hili kwa mkewe lilikuwa ni wazo gumu kuweza kulichukulia hatua, lakini alikuwa hana jinsi zaidi ya kuweza kukubaliana na Jackie kwenda kutafuta makazi sehemu nyingine. Upande wa pili kwa Miles pamoja na Spider, baada ya kuweza kusumbuka kwa muda mrefu kumshawishi Spider aweze kuambia siri za watu wa Na'vi na kushindwa, Miles akatumia maneno laini kama baba na kumshawishi Spider kumwambia ya kwamba yupo hapo ili aweze kumsaidia arudi naye duniani. Baada ya Spider kuweza kushawishika akaanza kutoa siri, lakini pia aliweza kuwafundisha lugha watu hawa ambayo ilikuwa inatumiwa na watu wa Na'vi. Upande wa pili Jackie pamoja na familia yake yote waliweza kuhama sehemu ile, na baada ya kuruka kwa siku kadhaa waliweza kufika sehemu ya mashariki ya Pandora, sehemu ambayo walikuwa wanapatikana watu wa jamii ya Metkayina. Watu hawa walikuwa ni tofauti sana na watu wa jamii ya Jackie kwenye rangi ya ngozi yao, lakini pia hata maisha waliokuwa wanaishi, sababu watu hawa walikuwa wanaishi chini ya maji. Na chifu wao Tonowari aliweza kumwambia Jackie pamoja na ukoo wake ya kwamba Hawatoweza kuishi ndani ya maji. Lakini Jaki kwa kuwa alikuwa na shida zaidi, Jaki akamwambia Tonowari ya kwamba huko alipotoka binadamu wanahitaji kuwaua na wameamua kuja kuomba msaada wa makazi, na kuhusu swala la kuogelea na kuishi ndani ya maji basi watazoea taratibu taratibu. Tonowari hakuwa na shida, hivyo akamruhusu Jaki pamoja na ukoo wake waweze kuishi pale. Lakini pia akawaambia wanaye waweze kuwafundisha watoto wa Jaki Sully ni jinsi gani ya kuweza kuogelea katika maji na jinsi gani ya kutumia viumbe vyao kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo furaha zikaanza tena katika maisha ya Jaki Sully pamoja na familia yake, na Kili mtoto wa Jaki Sully ndiye alikuwa ni mtoto wa kwanza kuweza kuzoea na kufahamu jinsi gani ya kuchezea maji kwa usahihi kuliko watoto wote wa Jaki Sully. Lakini siku moja Kili pindi alipokuwa ametulia zake, Aonang ambaye alikuwa ni mtoto wa Tonowari aliweza kufika na kuanza kumpa maneno ya kashfa, kitu ambacho kilimpelekea kaka yake Laoki anzishe vulugumai, vulugumai iliyopelekea watu hawa kupigana ngumi. Na pindi Jaki alivyogundua mwanaye ameweza kugombana na mtoto wa Tonowari, alimwambia aende akaombe msamaha. Laoki alienda kumwomba msamaha Aonang, lakini Aonang alibaki na kinyongo moyoni mwake. Hivyo siku moja aliweza kumchukua Laoki mpaka katika sehemu ya hatari zaidi ya bahari na kisha kumwacha kule akiwa peke yake, haelewi ili wala lile. Ghafla lilikuja kiumbe la ajabu na kumvamia, lakini alifanikiwa kuchoropoka na kuingia chini ya maji akiwa bado haelewi hili wala lile. Ghafla alitokea kiumbe mwingine anayekwenda kwa jina la Payakani na kumsaidia Laoki. Msaada huu ulipelekea kuundwa kwa urafiki baina ya Payakani pamoja na Laoki. Baada ya Laoki kuweza kurudi nyumbani kwao akiwa salama salimini, Tonowari aliweza kugundua ya kwamba mwanaye Aonang ameweza kufanya kitendo kibaya kwa Laoki, hivyo akamhitaji amuombe msamaha, lakini Laoki akamwambia ya kwamba haina shida, kwani Aonang hakuna kibaya chochote alichoweza kunifanya na mimi niko salama. Kitendo hiki kiliweza kumpelekea Aonang aweze kumkubali Laoki na kuunda urafiki. Na baada ya watu hawa kuwa marafiki, siku moja wakiwa wamekaa wanapiga stori mbili tatu, Laoki akaanza kuelezea rafiki zake jinsi ambavyo Payakani alivyomsaidia maisha yake, lakini rafiki zake waliweza kukataa na kumwambia ya kwamba Payakani si rafiki, bali katika jamii yao wanamhesabu Payakani kama ni muuaji. Upande wa pili wa Spider pamoja na Miles, leo hii Spider anamchukua baba yake mpaka katika mlima na kwenda kuchukua viumbe ambao hutumiwa zaidi na waneivu katika usafiri. Akiwa kule mlimani, Mr. Miles aliweza kupewa taarifa ya sehemu ambayo inaaminika Jaki Sully pamoja na jamii yake watakuwa wamekimbilia. Miles baada ya kupokea taarifa hii alichukua jeshi lake na kuelekea Metikaina. Baada ya kufika, aliwakamata waneivu ambao aliowakuta maeneo yale na kuanza kuwahoji ni sehemu gani ambapo wamemuona Jaki Sully. Lakini mahojiano haya hayakuweza kuzaa matunda yoyote, sababu kile ambacho alichokuwa anakihitaji hakuweza kukipata kwa waneivu hawa, hivyo akaamua kuwateketeza wote kwa moto. Lakini pia mtu huyu akaamua kuanza kuwaua viumbe Tulukuns. Hii si kwa kumtoa tu Jaki Sully katika maficho aliyokuwepo, bali Tulukuns walikuwa na faida kubwa sana kwake, sababu inaaminika ya kwamba ndani ya ubongo wa Tulukuns kulikuwa kuna majimaji ambayo alikuwa anayatumia kuweza kutengeneza dawa ambayo inamfanya mtu aishi milele. Hivyo timu hii ya kuweza kuwaua Tulukuns wakawapiga sindano ambazo zilikuwa zina traka juu yake. Traka hizi zilikuwa zinaweza kuwasaidia ni sehemu gani ambapo waneivu walipo. Upande wa pili, waneivu walivyoona Tulukuns wanazidi kuuawa, nao wakaamua kuanza kupambana na watu hawa. Lakini Jaki akaweza kuambia ya kwamba ili tuweze kupambana na watu hawa na kushinda, kwanza inabidi tutoe traka zote zilizopandwa kwa Tulukuns. Na baada ya kusikia hivi, mwanaye Laoki aliweza kuchukua rafiki zake na kwenda kumtafuta Payakan ili waweze kusaidiana kupambana katika vita hii. Lakini pindi alipofika alimkuta Payakani na yeye ana traka mgongoni mwake. Hivyo Laoki pamoja na rafiki zake wakaanza kumsaidia Payakani kutoa ile traka, huku akiwa katika harakati za kutoa ile traka, Laoki aliweza kumwona Miles pamoja na kundi lake na kisha kumpa taarifa baba yake. Baada ya kuweza kumpa taarifa baba yake, aliingia ndani ya maji yeye pamoja na rafiki zake. Hivyo Miles pamoja na kundi lake walivyokuwa wanajaribu kuwatafuta huku na kule hawakufanikiwa kuwaona. Lakini upande wa pili, Jaki Sully aliweza kwenda kwa Tonowari na kumwambia ya kwamba watoto wake wameweza kupotea, hivyo anahitaji msaada wa kwenda kuwatafuta.
Januari Jackie Sully pamoja na jamii yao wote wakaingia katika uwanja wa mapambano kwenda kumkabili Kanali Miles, lakini Kanali Miles akaweza kuwaoda timu yake ambayo ilikuwa inahusika kuwaua Tulkuns wafanya harakati za kuwakamata watoto wa Jackie Sully. Vijana wa Miles walifanikiwa kuwatia nguvuni Taki, Kili pamoja Laoki. Baada ya Miles kuweza kuwatia nguvuni, aliweza kuwasiliana na Jackie na kumwambia kwamba aweze kujisalimisha, la sivyo watoto wake watapoteza maisha. Jackie Sully aliweza kukubaliana na Miles na kisha kuelekea sehemu ile, lakini kabla hajafika, Payakani alivyomuona rafiki yake Laoki yupo kwenye shida, aliweza kuluka na kusambaratisha kile chombo. Kitendo hiki kiliwapa nafasi wanevi kuweza kuvamia eneo hili kwa urahisi kwa lengo la kuwaokoa watoto wa Jackie, lakini pia kulipa kisasi. Huku upande wa pili wa Spider, pindi alipokuwa ndani, aliweza kusababisha chombo kile kwenda kugonga nchi kavu, kitu ambacho kilipelekea maji kuingia ndani ya chombo hiki. Hii ikampa nafasi mtoto wa kwanza wa Jackie Sully Neteyam kuingia ndani na kuweza kuwafungulia ndugu zake. Na baada ya kuweza kuwafungulia wakahitaji kuondoka, lakini Neteyam pamoja na Laoki wakaanza kumtafuta Spider ili waweze kumsaidia. Baada ya kuzunguka huku na kule, waliweza kumwona Spider na kwenda kumsaidia, lakini katika harakati za kuweza kutoka nje, Miles aliweza kuwaona watu hawa na kuanza kurusha risasi na kufanikiwa kumpiga risasi Neteyam, mtoto wa kwanza wa Jackie Sully. Hapa Jackie Sully akampoteza mwanaye wa kwanza na Neytiri aliweza kulia kwa uchungu mkubwa, lakini ghafla Jackie Sully aliweza kupewa taarifa na Kanali Miles ya kwamba amemkamata mwanaye Taki pamoja na Kili, hivyo asipoenda basi maisha yao yapo matatani. Jackie Sully akaweza kumnyamazisha mkewe na kumbembeleza na akamwambia ya kwamba ngoja aende akawasaidia watoto wao kisha atarudi. Na Neytiri hakuweza kukubali kubaki nyuma, kwani pindi tu Jackie Sully alivyoondoka na Neytiri naye akaweza kufuata nyuma. Jackie Sully pindi alipofika katika himaya ya Miles alisababisha mlipuko ambao ulisambaratisha vijana wote wa Kanali Miles na kisha kuwasaidia watoto wake. Lakini wakati anaondoka, Kanali Miles alimwambia Jackie Sully ya kwamba atamtafuta tena ili aweze kumuua. Alivyosikia hili, Jackie Sully aliamua kurudi na kwenda kupambana na Kanali Miles, sababu alitambua ya kwamba endapo akimwacha akaondoka tena akiwa hai, basi hatoishi maisha ya amani. Baada ya mapambano ya muda mrefu, sterlingi wetu Jackie Sully alifanikiwa kumnyamazisha Kanali Miles na kumwacha ndani ya maji, lakini mwanaye Spider aliweza kwenda na kumsaidia baba yake kumtoa nje ya maji yale na kumwacha akiwa hai. Hivyo Jackie Sully anatambua ya kwamba Kanali Miles amepoteza maisha, pasipo kutambua ya kwamba mwanaye Spider ameweza kumsaidia baba yake. Hapa ndipo tunafikia mwisho wa picha yetu, lakini subscribe kwenye chaneli hii ili uweze kupata recap za movie kali zaidi zitakazokuja hapo mbeleni.